Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 15. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, na kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akasema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila mwenye mwili hatafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu nanyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, lakini nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu nanyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Hebu sema, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Hebu rudia tena, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe huu uliokuja kwetu mchana huu wa leo na siku hii ya leo. Ujumbe huu kama ulivyoutuma ukawe vile vile, kama ambavyo ulituma neno lako na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao umetuma leo kwetu, ujumbe ambao utatufanya tusiangamizwe tena, ujumbe ambao utachora mstari wa kututenga na kila mkono wa mtu mbaya, ujumbe ambao utaweka ulinzi katika maisha yetu, ujumbe ambao utaleta kutengwa katikati ya adui zetu, ujumbe ambao utaleta kutofautishwa kati ya wanaomcha Bwana na wale wasiomcha Bwana, ujumbe ambao utakwenda kufunua na kuweka wazi kati ya wale waliovaa ngozi ya kondoo lakini ndani yao ni mbwa mwitu na wale walio kondoo wanaochungwa na mchungaji Yesu. Sante Roho Mtakatifu, tunakuabudu wewe, tunakutukuza wewe, tunakupa heshima wewe, neema yako, upendo wako, nguvu zako, huruma zako, rehema zako Ziwe juu yetu katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Ujumbe wangu, maombi ya ulinzi au agano la ulinzi. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo mtu anaweza kuwa mbali na kuonewa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 54 mstari wa 14, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa. Maana yake ni nini katika ulimwengu tunaoishi, katika sayari hii ya duara inayoitwa dunia tunayokaa, kuna mambo mengi sana yanamuonea mwanadamu, tena hususani yule mtu wa Mungu aliyebeba kusudi la Mungu na kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na tumeona Mungu wakati anamwendea Nuhu pamoja na watoto wake na kila alicho nacho, Mungu alifanya agano na Nuhu. Lakini baada ya kuwa Nuhu alipotoka ndani ya safina, akajenga madhabahu, akamtolea Mungu sadaka ya mnyama aliye safi na ndege aliye safi kuwa sadaka ya kuteketezwa mbele za Bwana. Hiyo ni Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Na Mungu akasikia harufu nzuri ya kumridhisha. Mungu akasema moyoni mwake, sitailani nchi tena. Kwa hiyo baada ya pale sura ya 9, Mungu anafanya agano. Anafanya agano, anafanya agano na wana wa Israeli, anafanya agano na Nuhu pamoja na watoto wake, pamoja na kila chenye uhai na kila kiumbe hai, anafanya nao agano. Na kati ya agano hilo anaweka ishara. Anasema ishara ya agano yangu itakuwa katika upinde wa mvua, utakuwa unatanda winguni, na kila nitakapouona, kama ilikuwa natakiwa kudhuru au kuleta madhara, basi nitagairi au nitaahirisha, na hayo mabaya hayatatokea. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu anafanya agano na Nuhu pamoja na watoto wake pamoja na wanyama na pamoja na viumbe wote walioko mahala pale. Mungu anafanya agano nao. Lakini agano hili ni kwamba madhara yaliyotokea hapo kwanza hayatatokea tena kwao. Kwa maana ya kwamba gharika ambayo ilitokea hapo mwanzo haitatokea tena, hata kama ikasababishwa jambo lolote la kuleta gharika, ili hawa waliookolewa kwenye safina wapate madhara. Mungu anasema ataweka upinde wa mvua, ataweka upinde wa wingu ambao utakaa kwenye wingu, ili kwamba liwe agano kati yake, kati ya wanadamu au kati ya Mungu na nchi, kwamba nchi isiweze kudhuru, kwa sababu iko namna nchi inaweza kuwadhuru wanadamu, iko namna nchi inaweza kuwadhuru wanaoikaa, iko namna mwezi unaweza kumdhuru mwanadamu, iko namna jua linaweza kumdhuru mwanadamu. Maana yake Mungu anafanya agano na anaweka ulinzi kwa hii familia. Leo Mungu anataka kuweka ulinzi kwenye familia yetu kwa jina la Yesu. Nasema tena, leo Mungu anataka kuweka ulinzi kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Maana yake popote unapokwenda uzungukwe na wingu au uzungukwe na upinde wa mvua. Anayetaka kudhuru hataweza kwa jina la Yesu. Anayetaka kuharibu uhai wako hataweza kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Na taarifa au habari za Israeli zitasemwa sasa. Maana yake kuna uwezekano habari za Israeli zisisemwe kwa sababu kuna uchawi umefanyika mahala. Kuna uwezekano kipawa cha mtu alichopewa kisifanye kazi Kwa sababu kuna uchawi mahala fulani, na maandiko yanasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Nami natangaza usiwepo uganga kwako, wala usiwepo uchawi kwako, usiwepo tunguli kwako, wala usiwepo ulozi kwako. Waloge wawezavyo, lakini wewe uwe salama kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, hakuna uchawi juu yangu wala uganga kwa watoto wangu. Sema kwa jina la Yesu, hakuna uchawi kwenye biashara yangu wala uganga kwenye biashara yangu. Sema kwa jina la Yesu, hakuna uchawi kwenye ujenzi wangu wala uganga kwenye ujenzi wangu. Sema kwa jina la Yesu, hakuna uchawi kwa watoto wangu wala uganga kwa watoto wangu. Na habari ya mema itasikika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Lakini pia anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia nyumba yako, haitakaribia hema yako. Ina maana kumbe kuna mabaya yanaweza kumpata mtu, kuna mabaya yanaweza kumtokea mtu, na haya mabaya huwa hayatoki kwa Mungu. Mabaya haya huwa yanatoka kwa adui, yanatoka kwa adui yaje kwako. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, ninaomba ufungue pamoja nami kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia nyumba yako, haitakaribia biashara yako. Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 10. Angalia jinsi ambavyo mabaya yanaweza kuja kwako na yakakupata endapo hauna ulinzi, endapo haujazingirwa pande zote, endapo haujawekewa ukingo, haujawekewa ukingo. Leo Mungu anakuweka ukingo kwenye maisha ya watu kwa jina la Yesu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10 anasema hivi, nianze ule mstari wa 9. Ndipo shetani akajibu. Nianze mstari wa 8, mstari wa 6. Nianze mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Hebu sema wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Ni mbele za nani? Ni mbele za nani? Wana wa Mungu wamekwenda kujihudhurisha wapi? Mbele za Bwana. Maana wako ibadani, maana yake wako uweponi mwa Bwana, maana yake wako ibadani. Maandiko yanasema ilikuwa siku moja hao wana wa Mungu wakajihudhurisha mbele za Bwana, na shetani naye akaenda kati yao. Hebu sema shetani na akaenda kati yao. Nani anaenda kati yao? Nani anaenda kati yao? Sema shetani. Sasa shetani ni roho. Shetani ni roho. Lazima kwanza hapo uweke pause, ujiulize, huyu shetani anayejihudhurisha katikati ya wana wa Mungu, je, anashikika? Je, anaonekana? Na amekaa wapi basi? Na imekuwaje basi? Lakini maandiko yanasema shetani na yeye akajihudhurisha, maana yake naye akajiongea katika kusanyiko walipo wana wa Mungu, walipo wateule wa Bwana, naye akajichomeka mule ndani. Alipomwona Mungu anafanya biashara, naye akajichomeka mule ndani. Alipomwona Mungu anafanya biashara zake, kazi yake pale ofisini, naye akajichomeka, na anakuwa na purpose, anakuwa na kusudi lake. Biblia inasema shetani naye akajihudhurisha, akaenda kati yao. Mstari wa 7, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Umetoka wapi? Baada ya kuwa ameenda kule sasa, anarudi anamangamanga. Mungu anamuuliza, oya dogo, umetoka wapi? Dogo, mbona kuna kama umenuna hivi, umekasirika hivi, umetoka wapi dogo? Umetoka wapi? Bwana anamuuliza, umetoka wapi shetani? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Hebu sema kuzunguka zunguka duniani. Kumbe anazunguka zunguka humu duniani.
Ndio tunapata ile methali kwamba shetani amenipitia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema shetani amenipitia. Wewe usiseme. Anakupitia uko wapi? Aha, kumbe anazunguka zunguka wapi? Humo duniani. Ndio kamsemo wako wakakapata hapo sasa. Shetani jamani amenipitia, naombeni mniwie radhi. Muulize, mlikuwa na miadi? Mlikuwa na appointment? Ulikuwa kwenye kituo gani ambacho huwa anapitaga hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ametoka kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku na humo. Kwa hiyo kumbe shetani anazunguka zunguka wapi? Duniani, na anatembea humu na humu na humo. Anaweza kutembelea biashara yako leo, anaweza leo akatembelea kwenye mazingira yako ambayo unafanyia biashara au unafanyia kazi. Maana yake huwa ni mzurulaji, na ndio maana wale wenye tabia ya kuzurula, hiyo ni tabia ya shetani. Acha mara moja kuzurula. Kuzurula maana yake ni nini? Labda niseme hapo kidogo. Kuzurula maana yake nini? Ni mtu ambaye hana ratiba maalum. Hana program. Sawa sawa, asante sana. Hana program maalum. Yaani ukimkuta amekaa nyumbani kwake tangia asubuhi mpaka jioni, yeye akipigwa tu simu, akipata tu simu, fulani uko wapi? Niko nyumbani, naomba unipeleke Kariakoo. Wala hakuna shida, huyo Kariakoo. Yaani wewe ni mtu wa kupangiwa program na watu. Huyo anaitwa mzurulaji. Mtu aliyeamka asubuhi ameipanga siku yake, anajua leo nina 1, 2, 3, 4, 5. Na mtu akikutaka wewe kwenye mambo yake, manake lazima aombe mapema au aseme mapema ili umuingize kwenye programu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya shetani, ni kuzunguka zunguka, kuzurura. Anazurura zurura huku na kule, anaulizwa na anajibu mwenyewe, natoka kuzunguka zunguka wapi? Duniani. Natoka kuzurura huko duniani. Na wakati anazurura huko duniani, katika matembezi yake, kwenye matembezi yake alikutana na mwamba mmoja anaitwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Anakutana na jamaa mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu ana ng'ombe wake pale, ana kondoo wake pale, ana punda wake pale, ana watoto wake pale. Na alipoenda, kwa sababu amezoea, anapomuona yeyote duniani amefanikiwa, kwa sababu ana katabia kawivu, angependa aharibu kama ni afya, aharibu kama ni mtaji, aharibu kama ni kazi, aharibu kama ni watoto, aharibu kama ni familia. Ndiyo tabia yake. Ndiyo maana maandiko yanasema Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ndiyo kazi yake. Anapokuja lazima auwe, lazima aharibu. Ana uwezo wa kuharibu mahusiano ya watu, anaweza kuharibu fellowship ya mtu. Ndiyo kazi yake. Na ndiyo maana mtu yoyote yule ambaye ana uwezo kuwakuta watu wana amani yao, na yeye akaingia kati, tangu alipoingia amani ikaanza kuota mbawa, amani ikaanza kuondoka, huyo mtu ndani yake anatumika. Maana yake ni nini? Maana yake yuko aliyekuja kuchinja, yamkini anatumia kinywa chake, yamkini anatumia tabia yake, yamkini anatumia maisha yake. Lakini leo hata watu wa namna hiyo watakapokuja kwako watapiga mwamba kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu ataweka ulinzi juu yako. Piga Yesu makofi kwa jina la Yesu. Vizuri. Ule mstari wa 9, ndipo shetani, ule mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Hapo Mungu anamuuliza shetani, umemwangalia? Umemwona kwenye pita pita yako, zunguka zunguka yako, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Umemwona ule mstari wa 8, kipengele kinachofuata. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana uovu. Mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Mstari wa 9 wa 10. Wewe hukumzingira kwa wigo pande zote. Hebu sema wewe haukumzingira kwa wigo pande zote. Maana yake kwenye biashara amezingirwa, maana yake kwenye kampuni amezingirwa, kwa watoto amezingirwa, kwenye ndoa yake amezingirwa, shambani kwake amezingirwa, kwa marafiki zake amezingirwa. Maana yake hakuna mahala hata pa kupenyeza sindano. Maana yake hakuna hata mahala pa kupenyeza kidole. Amezingirwa pande zote. Na hili tunaona shetani ana confirm kwamba si kwamba anakucha bure, lakini umemzingira kwa wigo, maana yake umemwekea ulinzi. Kumbe Bwana huwa huweka ulinzi kwa watoto wake. Ni maombi yangu, Mungu aweke ulinzi kwa watoto wako. Mungu aweke ulinzi ofisini kwako. Mungu aweke ulinzi kwenye chombo chako cha kulia chakula. Mungu aweke ulinzi kwenye maji yako ya kunywa. Mungu aweke ulinzi kwenye chakula unachokula. Ndipo pale hata mkila vitu vya kufisha havitawadhuru kwa jina la Yesu. Wangetamani wakudhuru, lakini leo Bwana anafanya agano nasi la ulinzi kwa jina la Yesu. Hatua zako azilinde, maana yake kila ufanyacho akilinde. Hata ile proposal yako kazini ailinde, hata barua yako ya kuomba mkopo ailinde. Nasema hivi, hata kile kiwanja chako akilinde, ili wale matapeli wale ambao wamezoea kuiba viwanja vya wengine, nasema kwako hawataiba kwa jina la Yesu. Wale waliozoea urasimu kwako hawatafaulu kwa jina la Yesu. Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka. Maana yake alienda kwa Ayubu, lakini ikawa mambo ingafu. Ayubu hakuingilika na kutangaza wewe wa familia ya Injili inayobadilisha, hautaingilika kwa jina la Yesu. Kule unakokwenda ukienda mbali sana, hautaingilika kwa jina la Yesu. Nasema kule unakofanyia kazi hautaingilika kwa jina la Yesu. Hata kama wangekodi magari, hata kama wangechora raketi, wangechora michoro, nasema Bwana akuokoe na mtego wao. Bwana akuokoe na mtego wa mwindaji. Bwana akuokoe na tauni ili ikawa dhuhuri. Bwana akuokoe na mabaya yote. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Neno amen maana yake iwe hivyo kwangu. Maana yake ulichokisema kiwe kwangu, walie wasilie kiwe kwangu, watake wasitake kiwe kwangu, sija qualify nimequalify kiwe kwangu, wanaongea hawaongei kiwe kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Shetani anamwambia wewe hukumzingira kwa wigo pande zote pamoja na nyumba yake. Aha, amezingirwa pande zote pamoja na nyumba yake, pamoja na nyumba yake. Maana yake kumbe nyumba inatakiwa kulindwa. Ndio maana maandiko yanasema Mungu asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Mungu asipoulinda mji, Mungu asipoilinda biashara, Mungu asipoilinda akili ya mwanao, Mungu asipomlinda mwanao anayetoka nyumbani kwenda shule, anayekaa boarding, waweza kumprotect kwa namna uwezavyo mwanao, ukampa mawaidha uwezavyo mwanao, lakini kama hakuna ulinzi wa Bwana, mawaidha hayafanyi kazi. Hata watoto walioharibika walishawahi kupewa mawaidha wakalishwa chini na wazazi wao, lakini sisi tunamcha Bwana, tutawapa mawaidha watoto wetu, lakini Bwana aende pamoja nao kule mashuleni, awe pamoja nao kule wanakoenda kucheza, Bwana awe pamoja nao. Anapozunguka zunguka kupita pita, akienda kwa mwanao aseme hivi, umemzingira kwa ukingo wa moto. Nilipotaka kugusa akili yake Haikuwezekana. Nilipotaka kutegua moyo wake nimbadilishie, haikuwezekana. Ndivyo natamka kwa watoto wako, natamka kwa mumeo, natamka kwa mkeo, natamka kwa wazazi wako, kwa watu wa nyumbani kwako. Bwana akulinde uingiapo na Bwana akulinde utokapo. Ukitoka asubuhi kwenda kazini, Bwana akulinde. Unapoingia ofisini kwako, Bwana akulinde. Unapotoka baada ya kazi, hiyo unakwenda kunywa chai, hiyo unakwenda kula dina, hiyo unakwenda mahala popote, nasema Bwana akulinde kwa jina la Yesu. Bwana akulinde. Hebu sema amen. Leo ni siku ya ulinzi. Mwambie mwenzako leo ni siku ya ulinzi. Mwambie leo ni siku ya ulinzi. Leo ni ulinzi mtindo mmoja. Wengine wakiwa wanaweka fensi ya umeme, si tunaweka fensi ya maji ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Wengine wakiweka Wamasai ili walinde, sisi tunaweka Roho Mtakatifu awe mlinzi kwa jina la Yesu. Wengine wakiwa wamekata bima ya ulinzi, sisi tunaye mwanakondoo ambaye amesema anakulinda, hata sinzia wala hata lala, anakulinda asubuhi, anakulinda mchana, anakulinda jioni. Nasema akulinde kwa jina la Yesu. Nasema akulinde kwa jina la Yesu. Sema nalindwa mwenzako. Haleluya. Unajua ukilindwa ni raha. Wewe unaona tu wadosi wanavolindwa inakuwa raha kweli. Ndio maana utakuta leo hii kuna kamchezo fulani mtu anakuwa na msururu wa wadosi. Mdosi anakuwa na msururu wa watu wamevaa tinted na suti nyeusi, wamekaa kushoto, wamekaa kulia, wanahakikisha kwamba jamaa yuko salama. Sisi hatuhitaji hao, tunahitaji malaika mwenye uso mkali, kwamba ukimtazama unakufa pale pale. Natamka Bwana atangulie mbele yako. Nasema malaika Bwana atangulie mbele yako, aende kwa watesi wako wanaokuonea, wanaokutendea hiana. Nasema watayarike, wao si kitu na kuangamizwa kwa jina la Yesu. Na utawatafuta utawaona. Nasema utawatafuta hautawaona. Nasema utawatafuta hautawaona. Nasema utawatafuta hautawaona. Wote wanaofanya vita juu yako, nasema utawatafuta hautawaona. Nasema watatayarika. Nasema utakuwa mbali na kuonewa. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, haitakaribia nyumba yako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja simama useme, imekuwa hivyo kwangu, imekuwa hivyo kwangu, imekuwa kwa watoto wangu, imekuwa kwenye biashara yangu, imekuwa kwenye kazi yangu, imekuwa kwenye familia yangu, imekuwa kanisani kwangu, imekuwa huduma kwangu. Sema imekuwa. Haleluya. Naomba ukae. Leo ni siku ya ulinzi. Mwambie mwenzako leo ni siku ya ulinzi. Kuna mtu hatabaki leo. Kuna mtu leo habaki. Tunataka leo tusimbakize mtu. Na hatabaki kwa sababu ya jeuri. Unajua kuna watu kabisa huwa ni jeuri. Yaani kuna ile jeuri ya kujiona kwamba yeye it is a top, hakuna mwingine. Na huwa wanadanganyika padogo tu. Wanadanganyika padogo kwa sababu wewe wanakufahamu na wameshasoma ramani yako, wanajua udhaifu wako, wanajua hata elimu yako umesomea wapi chekechea, wanajua kila kitu kuhusu wewe, lakini hawajajua kabla wewe hujazaliwa ulikuwepo. Hawajajua hivyo, na hawajui kwamba Mungu alishatangaza mwisho wako hata kabla haujaanza. Na kama alishatangaza mwisho wako hata kabla haujaanza, maanake hayupo kiumbe duniani ana uwezo wa kuzuia. Leo naamuru wakuhofie kwa jina la Yesu. Mungu akuwekee utisho wakuhofie kwa jina la Yesu. Kule unakokwenda wakiliona jina lako wakuhofie kwa jina la Yesu. Wakimuona mwanao wakuhofie kwa jina la Yesu. Wakimuona mtu wa karibu yako wakuhofie kwa jina la Yesu. Bwana atume utisho mbele yako na wakuhofie kwa jina la Yesu.
Hebu sema amen. Tuende taratibu. Anasema wewe hukumzingira kwa wigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umeibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Huyu ni shetani ambaye mara zote huwa anazunguka duniani na alishawagusa walio wengi na kuwaharibu walio wengi, ila kwa Ayubu alishindwa. Kwa nini alishindwa? Ni kwa sababu Mungu alimlinda. Maana yake kupitia neno hili linaonyesha umuhimu na haja ya kimantiki kabisa Mungu anavyohusika na kulinda maisha yetu. Tunaweza kupambana vitu vingine, lakini ulinzi ni jambo la muhimu. Kupata na ulichopata kisidumu ni bora usingepata. Narudia tena, watu wengi wangetamani wapate, lakini hawako tayari kulinda au kutunza, au walivyopata viendelee kuwepo. Na kama huelewi, kwenye maisha ya Wakristo walio wengi waliompokea Yesu, walio wengi wanapata lakini havikai. Walio wengi wanapata lakini havikai. Ukimwomba Mungu anakupa chochote ulichoomba sawasawa na mapenzi yake kwa ajili ya jina lake. Na anapokupa, maana yake kinatakiwa kidumu, kinatakiwa kiwepo. Lakini anapokupa leo, kesho hakipo. Unaomba unapewa kingine, kesho kutwa kitakuwa hakipo nacho. Maana yake haina maana yoyote. Na inakuwa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna ulinzi wa kuvilinda vile vitu. Ndiyo maana ukimwomba Mungu kazi, usisahau kumwomba Mungu na ulinzi wa hiyo kazi. Kwa nini leo hii ndoa nyingi zinakuwa zinavunjika? Sio kwamba huyu mtu hakupewa mume au mke na Bwana, kwa sababu Biblia inasema apataye mke apate kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Lakini kwa nini ndoa hii baada ya miezi miwili, miezi mitatu inaanza kukorofisha? Ni kwa sababu hakuna ulinzi. Na ndio maana vizuri unapomwomba Mungu akupe mume, we binti, basi muombe Mungu na ulinzi kwa huyo mume. Maandiko yanasema Mungu amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Maana yake Mungu ana appreciate kwa habari ya kulindwa. Panapokuwa hakuna ulinzi, maana yake mabaya yanaweza kuingia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, wakati Adamu na Eva wametolewa kwenye bustani ya Eden, maandiko yanasema Mungu akaweka mlinzi, akaweka kerubi ailinde ile njia ya kwenda kwenye mti wa uzima. Na yule malaika aliyekuwa amewekwa ana upanga, anazunguka pande zote, yani pande zote nne za dunia, anailinda ile njia ya kwenye mti wa uzima. Maana yake Mungu ana appreciate kwa habari ya ulinzi. Hapa si mahala pazuri. Kwa nini panalindwa? Panalindwa kwa sababu kila panapolindwa pana thamani. Na Biblia inasema Kuona wewe wa thamani machoni pake. Hivyo kwa sababu atatoa watu. Atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa hao watu wanaotolewa na kabila za watu wanatolewa wafanye nini? Mmojawapo kati ya wale wanakulinda. Kwa namna gani? Kwenye mji unapokaa lazima awepo mtu anayekulinda, maanake yuko tayari kutoa taarifa njema kwa habari yako. Na ndio maana ni vizuri kuomba. Kama umekaa mahala duka lako au umeweka ofisi yako mahala, weka mlinzi. Mungu asimamishe mlinzi ili wanapokuja watakutana mlinzi. Yeyote anayeingia kwenye lango lazima akutane na mlinzi. Ndio ilikuwa kanuni na kawaida katika taifa la Israeli, lilikuwa limezungushwa ukuta na katika malango walikuwa wanakaa walinzi. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 ule mstari wa kwanza, tunamwona Lutu alikuwa zamu katika lango la Sodoma na Gomora, alikuwa amekaa kulinda, maana yake alikuwa mlinzi. Na wale wanaokaa ndani ya nyumba ile, maisha yao, uponyaji wao, salama yao inategemea na mlinzi aliyekaa langoni. Na ndio maana mlinzi sio kumpuuza, maanake Mungu ana appreciate kwa habari ya ulinzi. Maanake ulinzi ukiwa vizuri, hakuna madhara, hakuna mabaya yatatokea. Mabaya huwa yanatokea kwa sababu hakuna ulinzi wa kutosha. Ukitaka kuingia Tanzania, katika nchi ya Tanzania lazima upite kwenye boda, ama ya airport, ama ya bandari, ama ya nchi ya kavu, na utakutana na askari, lazima upite ukaguliwe. Kwa nini? Wanalinda mipaka ya nchi, kulinda raia walio ndani. Maanake abiria asije akaingia. Maanake wanaangalia kila anayeingia ni salama kwao au sio salama kwao, na anakuja ametokea wapi, amekuja na shughuli zipi. Maanake unaruhusiwa kuingia kufanya shughuli zako baada ya kuwa wamejiridhisha. Maana yake wanahakikisha kwamba wenyeji katika hii nchi ndani wako salama. Ndio maana walinzi wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo huyu Bwana mtumishi wa Mungu kila alipotaka aharibiwe ilishindikana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amemzingira kwa ukingo pande zote, na mali zake na nyumba yake na watoto wake, afya yake, amezingirwa pande zote. Sikiliza nikwambie jambo moja, achana na mengine yote, hata ulinzi wa mwili wako ni wa muhimu. Ndio maana Mungu alipoumba mwili ameweka askari ndani ya miili yetu, wanaitwa kinga, wanaitwa kinga. Ni askari wanaolinda mwili, wanaitwa kinga ya mwili. Hawa askari walio ndani ya mwili ni mekanizmu ya kibiolojia ambayo imekaa kuangalia lolote baya linalokuja kushambulia mwili, kushambulia kongosho ndani ya mwili, ini au figo au kuchafua damu. Yenyewe wamekaa, wakija wanapambana naye, wanamdhibiti, mwili unakaa sawa. Huo ni ulinzi, huo ni ulinzi. Kama mwili unalindwa, hata roho inalindwa. Kama roho inalindwa, hata nafsi inalindwa. Kwa hiyo sio kitu cha kubabaisha, ni kitu ambacho kipo, na ulinzi unapokuwa umekosekana ndipo madhara huwa yanatokea. Na ndiyo maana kinga ya mwili ikiharibiwa, magonjwa yanaingia kirahisi. Kwa mfano, mtu akipata upungufu wa kinga mwilini, kwa sababu ukimwi maana yake ni upungufu wa kinga mwilini. Ukimwi sio ugonjwa, na ukimwi huwa hauui. Kitakachoua ni nini? Ni magonjwa ambayo yatakuwa yamepewa ruhusa, kwa sababu hakuna kinga. Maana yake magonjwa yatakayoingia ndiyo yatakayokuwa. Kama ni shinikizo la damu ndio itakayokuwa, lakini ukimwi hauui, ila wenyewe unaharibu kinga ya mwili.
Unaondoa kinga. Maana yake huyu mtu anakuwa na upungufu wa kinga mwilini, ukimwi. Lakini kuna na jingine linaitwa ukilo. Hebu sema ukilo. Mwambie tena mwenzako ukilo. Kuna watu hatuna ukimwi lakini tuna ukilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hauna ukimwi ila una ukilo, maanake una upungufu wa kinga rohoni. Usicheke. Na huo ni ugonjwa hatari kuliko hata ukimwi. Watu tunakimbizana, jamani, sipate ukimwi, sijakaambukizwa ukimwi, lakini hatupambani tusije tukaambukizwa ukilo. Na watu wengi ni waathirika wa ukilo hapa, waathirika wa ukilo wana upungufu wa kinga rohoni, na kwa sababu kuna upungufu wa kinga rohoni, shetani anakushambulia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ulinzi wa roho yako. Na leo tuko hapa kutibu hiyo tatizo. Kinga yako ya rohoni zianze kuongezeka. Kuna watu immunity yao ya rohoni imeshuka, una CD4 zimeshuka, ziko 0.0050. Sasa hapo kwani usishambuliwe? Sasa magonjwa ya kiroho ni nini? Kuota ndoto mbaya, unaingiliwa kimwili, hayo ni magonjwa ya kiroho. Kuota ndoto unakula vyakula unalishwa, hayo ni magonjwa ya kiroho. Kuota ndoto unakimbizwa, unakimbizwa na mtu ameshika kisu, anataka kuchoma, unaamka unasema afadhali jamani, nimeamka. Haujaamka, una upungufu wa kinga rohoni. Maana yake nini? Kinga yako ya rohoni imeshambuliwa. Kinachoharibu kinga ya mwili ni nini? Kinga ya rohoni ni nini? Nini kinachoharibu kinga yako ya rohoni ni nini? Kuna vitu lazima uwe mbali navyo ambavyo kazi yake ni kuharibu au kupunguza kinga yako ya rohoni. Kuacha kusoma neno ni mojawapo ya kuharibu kinga ya rohoni. Kuto kujisikia kwenda kanisani, uko lazi ufanye yote, lakini muda wa kwenda kanisani hauna. Na hata ukienda kanisani unakaa huko unaangalia saa. Mchungaji, mbona leo mchungaji amemaliza? Mbona siku hizi anachelewa ibada? Nachelewa ibada wapi? Leo si siku ya Bwana. Nachelewa ibada kwenda wapi? Kwenda wapi? Ah, nilikuwa na appointment siku ya Bwana. Huo si ndio upungufu wa kinga rohoni huo? Biblia inasema ikumbuke siku ya Bwana ukaitakase. Ikumbuke, sio siku ya appointment. Mbona haufanyi appointment Jumatatu? Tukuone kama wewe kweli wewe uko serious, unajali sana, yani unajali sana, ni mkarimu sana, ni mtu fulani hivi yani ambaye uko standard viwango fulani. Mbona hauweki appointment siku ya kwenda kazini? Mchungaji, wewe hujajua tu bosi wangu ni Mhindi. Ah, bosi wako ni Mhindi, huwa anakupa drip la kupumua. Maana yake nini? Maana kuna vitu ambavyo tumeviweka vya muhimu ambavyo si vya muhimu. Lakini hiyo ni kwa sababu kuna upungufu wa kinga rohoni. Kuna kitu hakiko sawa. Ndiyo maana kuna magonjwa yanaingia. Kuna magonjwa yanaingia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ulinzi. Wakati shetani anamtokea Ayubu, sio kwamba kwa kuna fence imewekwa. No. Sio fence. Sio kwamba kwa kuna waya wa umeme umezungushwa kwenye nyumba yake. Hapana. Sio kwamba kwenye mlango wake kulikuwa kumewekwa umeme kwamba ukigusa unanasa. Hapana. Ilikuwa ni ishu ya rohoni. Ilikuwa ni ishu ya rohoni. Hebu fungua kitabu cha Wafalme. Fungua kitabu cha Wafalme.
Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16. Nianze ule mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mji umefanyaje? Umezingirwa. Huyu ni Gehazi, msaidizi wa Elisha. Anafungua mlango atoka nje hivi, anaona kuna jeshi limezunguka, farasi wamezunguka na magari wameuzunguka ule mji. Mtumishi wake akamwambia, ole wangu bwana wangu, tufanyeje? Mstari wa 16 akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wao. Sasa mbona siwaone? Naamini ilikuwa ndiyo jibu au swali la Gehazi, anamuuliza Elisha, unaniambia kitu gani wakati naona kabisa farasi hawa, naona makomando hawa wamezunguka eneo hili halifai, alafu unasema kwamba walio upande wetu ni wengi, mbona siwaoni? Angalia ule mstari wa 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi, sio kimezungukwa. Kuna tofauti ya kuzungukwa na kujaa. Akaona kilima kimejaa farasi. Halafu farasi hao wanaozungumzwa hapa ni tofauti na wale farasi ambao wanawaona kwa macho ya nyama. Magari anayoyaona ni tofauti na yale magari anayoyaona katika macho ya nyama. Jeshi lililozunguka ni tofauti na lile ambalo aliona sawa sawa na macho yake ya nyama. Alipofumbuliwa macho akaona, tazama, kile kilima kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Yamemzunguka nani? Yamemzunguka nani? Kwa sababu Elisha ndo alikuwa anafuata, sio Gehazi. Unaweza wewe ukajidai, nisikilize, unaweza ukajidai uko salama, kumbe usalama wako unatokana na Elisha. Yaani unaweza kujiona wewe, ukajiona wewe yani ni bonge la mjanja, kumbe ujanja ulionao unatokana na Elisha. Biblia inasema wale walimzunguka Elisha sio Gehazi. Lakini kwa sababu Elisha yuko na Gehazi, Gehazi naye anafanya anaponeaga humo ndani. Hujawahi kuona namna ambavyo wewe unawafaidisha watu katika ule mji, kwenye ile ofisi, yaani presence yako ya kuwepo pale, mabaya hayatokei. Na watu wanaanza kujiwaza, mbona mabaya siku hizi hayatokei? Kamuulize Potifa. Potifa alipomwajiri kijana anaitwa Yusufu, kijana ambaye alikuwa pamoja na Bwana, maandiko yasema mali ya Gehazi iliongezeka. Mwangalie Yakobo alipokuwa kwa Labani. Labani mali yake ilikuwa ni hafifu, lakini Yakobo alipokaa pale akaanza kutumika na akawa tayari, maandiko yanasema ile mali ya Labani ikaongezeka. Maanake alikuwa na Mungu. Unaweza ukawa baraka kwenye jamii yako, unaweza kuwa msaada kazini kwako, unaweza kuwa baraka kwenye familia yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe una agano Mungu, na ndio maana leo Mungu anakuweka agano lake ndani yako. Ukienda popote watu watafaidika kwa sababu wewe upo, na watafanikiwa kwa sababu wewe upo. Kule kazini watafanikiwa kwa sababu wewe upo, na maisha yako hayatabaki ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo magonjwa ya kiroho yanapokuja hayakuti kuna ukingo umekuzunguka, hauna ulinzi. Ndiyo maana wanakubeba wanakupeleka makaburini, wakishamaliza michezo yao wanakurudisha nyumbani. Unaamka asubuhi umechoka, mgongo unakuuma. Na wewe ni binti una miaka 18 tu, una miaka 20 tu, mgongo unakuuma wapi? Tunajuaga sisi wanaumwa na mgongo ni wamama waliozaa. Wewe umezaa mpaka umwe na mgongo? Lakini leo kuna watu wanasumbuka na hiyo hali. Maana yake nini? Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinawashambulia. Leo Bwana aweka ulinzi juu yako, kinga yako iongezeke, CD zako za rohoni ziongezeke kwa jina la Yesu. Na CD za rohoni haziongezeki kwa kula, zinaongezeka kwa maombi, zinaongezeka kwa kwenda kanisani, zinaongezeka kwa kufanya mapenzi ya Bwana. Ndio unaongeza CD4 zako, unakuwa na immunity iliyokuwa na ambayo adui au magonjwa hayawezi kushambulia tena. Maana yake nini? Kwa sababu mwili wako uko sawasawa, rohoni uko sawasawa, ndivyo unatangaza. Na hata kwenye biashara yako utakuwa sawasawa, hata kwa watoto wako utakuwa sawasawa, hata kwenye ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kuepuka hili jambo linaloitwa ukiwa. Mwambie mwenzako changamka. Usisinzie, usilale. Unachokifanya sio kibaya, lakini angalia kinaathiri kiasi gani kinga yako ya roho. Mchungaji yuko busy na kazi. Unajua watoto wanasema wao, watoto watakula sawa, lakini kinga ya roho. Alafu utashindwa na kuwasaidia hawa watoto tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinapungua, na ndicho shetani ambacho anakifanya. Biblia inasema akapunguza nguvu yangu njiani. Unaweza kuanza vizuri kabisa na vikaanza kurundikana vitu kwenye maisha yako. Lengo lake upunguziwe nguvu njiani. Maana yake ufike au usifike kule unakotaka kwenda. Maana yake nguvu yako inapopungua, ukifika kwenye mlima utashindwa kupanda mlima, utahitaji mtu akuvute. Leo hii sio kama zamani. Zamani watu walikuwa wanavutana, kwa maana ya kwamba ilikuwa wana groups za maombi. Leo hii bwana hakuna mtu. Wewe ujifanye mjanja eti mimi na group langu la maombi. Ndugu yangu, watu wanasosoma na wanakuacha kwenye mataa na wanakufungisha kavu bure. Wewe wenzako wanasema bwana kila mtu atakufa na la kwake, lakini amekwambia nitakusaidia kwenye maombi, lakini hakusaidii. Zamani ndio kulikuwa kuna watu wanadai, leo hakuna, kwa sababu hata wewe mwenyewe unayemfuata naye ana upungufu wa kinga roho. Lazima ujitahidi usimame. Mungu Yesu akasema kila anayetaka kunifuata na auchukue msalaba wake aubebe anifuate kila siku. Hakuna mtu akubebea msalaba. Yesu mwenyewe alishaweka wazi. Na mimi jamani, niombee huko. Jamani, leo sitaenda kuja kanisani, niombeeni. Wewe unacheza. Tukuombee ya kwetu yenyewe inatushinda. Hivi jamani, nimekumbuka kuniombea kweli leo? Tumekumbuka. Tutakudanganya tu tumekuombea, lakini hamna kitu. Angalia huyo mtu ambaye anaambiwa naomba mniombee. Kwenye kuomba lisali moja yenyewe haombi, anasinzia, piga miayo. Eti anaaminiwa huyo. Hatari sana. Na anayekuamini kwamba kweli anaenda kuifanya kazi ya kuombea, huyo akili yake haiko sawa. Aje atuulize sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kweli. Kuna shida. Mtu akikaa kidogo dakika mbili tu, akikaa dakika mbili tu alishaanza kubishia. Unaona tu. Dakika mbili tu. Hapo kuna usalama kweli hapo? Yaani hakuna wale magiant Kabisa wa kiroho, yani amekaa, ana uwezo kukaa siku tatu akamsikiliza, akasikiliza neno la Kristo na likakaa ndani yake. Dakika mbili tu mchungaji aisee, mchungaji punguza zingalau muda umeenda sana, muda tu saa. Unajua sisi hatupokei tena. Hampokei nini? Eti tunajua ukienda sana tutakuwa hatupokei. Alafu muulize umeipata wapi hiyo? Au unajua utaalamu ni dakika 45 tu za kufundisha. Nani amekwambia dakika 45? Yesu alikaa siku tatu na mkutano na jamaa wamekaa wanamkapaka na wahurumia, jamaa hawaendi kula. Leo hii huwezi kupata watu wa namna hiyo. Yaani hapa mchungaji Agano akaze tu mpaka saa, yaani asiseme chochote mpaka saa 12. Wamekuheshimu sana. Watalala. Ila wakiona wanawazingua, beba mkoba wake huyo. Shatoka zake nje. Unajua tuna wanafiki wengi makanisani. Yaani mtu kabisa anaona, yaani eti wewe uhisi uwepo wake huko, kwa baba hata hayupo pamoja na wewe. Ila yupo. Si uondoke tu uende zako. Wewe si unafiki tu mkubwa tu ambao hata uhitaji hata kuendea ukafanya research. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini kusema haya? Maana yake lazima tufike mahali tujue kwamba tusiposimama, tusipozingatia na kuzamilia, na kuambia shetani atakuwa anazunguka zunguka kwetu na anafanya ndio dangulo na anatembelea humo, halafu bado tutakuwa tunajisifu kwamba tumeokoka tuna Bwana, lakini upungufu, yani umekuwa na upungufu wa hali ya juu wa nguvu za Mungu, na tayari magonjwa ya kiroho yataanza kuja. Watu wanafikiri magonjwa ni lazima tu awe anaumwa tumbo. Kuna magonjwa ya kiroho, roho huwa haigui kama mwili unavyougua. Alafu mbaya zaidi, mtu akiugua roho ni ngumu kuweza kumjua, ila mtu akiugua mwili utamjua kwa sababu atalala kitandani. Roho huwa haionekani. Kwa kuna watu wako toabani wametundikiwa madrip, wengine wako kwenye oxygen, wanapumulia mitungi ya gesi, yani any time. Ndio maana kuna watu ukimuona umemgusa, yani ukimwona mtu umemgusa mahali pake, alafu ukamwona amepotea, si tena kanisani kwenu, huyo alikuwa kwenye oxygen. Sasa mmekanyaga ile pipe ya nini? Ile pipe ya inayopeleka hewa, ulipoikanyaga mgonjwa. Yaani mimi nashangaa sana. Yaani nashangaa kabisa. Yaani mnakuwa pamoja na mtu kabisa, mnakuwa pamoja naye kabisa, yupo kumbe mwenzenu ana mtungi wa oxygen. Alafu mbaya hatujui sasa. Sasa ili ujue kabisa kwamba huyo mtu anapumulia oxygen, sema neno likamkoroge kule ndani, likimkoroga tu hapo si tena. Wasikutishe watu wa namna hiyo. Wala usiseme hivi jamani wameondoka kabisa, walikuwa ni wagonjwa, waacha waende zao. Mtu mzima hawezi kuna nini hivyo. Yaani mtu mzima hawezi hivyo kabisa. Unajua, na ndio maana kuna watu wanaogopa kukemea washirika wao, kuambia ukweli, kwa sababu wanaogopa watakimbia. Wakikimbia hao walikuwa na mtungi wa oxygen, umekanyaga pipe inayosaidia wapumue. Sasa wakiondoka, wewe jamani, nimekimbiwa na watu. Sio umekimbiwa na watu. Sijui tuwahitaji. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo ninaongeza kinga yangu ya rohoni kwa kusoma neno, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa jina la Yesu. Mwezi wa 6 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 tutakuwa tuko hapa tunashughulika, ndio utawaona sasa. Wale ambao wanatembea na mitungi ya gesi hawatakuja, si wako wa ICU. Unajua kutembea na mtungi wa gesi lakini uko kwenye mfuko. Kuna mashine siku hizi za sukari, za BP, watu wanakaa kwenye mkoba. Akiona mambo kama hii anaitoa, anajidunga. Anacheki sukari.
Hata rohoni pia iko vile vile. Lakini wale watu ambao wao hawaangalii chochote utawaona. Kwa nini? Kwa sababu umewainua, manake wanaingiza pipe zao ili wajiweke sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu, kwa damu ya Yesu. Sema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Sema jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Sema jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unapokosa kinga ya roho, kinga ya kiroho, jua litakupiga. Mimi nikusimulie kisa kimoja. Kisa kimoja. Ilikuwa ni 2018, 2018. Nilikuwa nakaa Mbezi, sehemu moja inaitwa kibanda cha mkaa kule ndani. Ni ule usiku nilipokuwa nimelala usiku kama wa saa 8 kwenda saa 9. Nikaona mwezi, nauona kwa mbali, lakini ule mwezi unakuja unanikabili mimi, alafu mwezi wenyewe una akili, unajua mlango ulipo na mlango wa chumbani ulipo. Mimi nikaamka. Nilipoamka tukakutana mlangoni. Tulipokutana mlangoni, ule mwezi ukabadilika, sio mwezi tena, akabadilika akawa kibibi kimoja hivi kizee. Yaani kibibi kimoja kizee kikatokea, tukaanza kupigana. Mimi nikawaza, wewe umekuja kama mwezi. Tukaanza kupigana, tukapigana. Maana yake ni nini? Maana yake ningekuwa na upungufu wa kinga rohoni, ingekuwa kwa heri mwalimu, ningekuwa jeshi lao, inawezekana. Maana yake nini? Maana yake nimewaona kwa namna ya rohoni, nikatoka nipambane nao. Hiyo ndiyo ambayo inatakiwa kwenye maisha yetu ya kiroho. Sio kuokoka tu. Na mimi nimeokoka na nasali injili inayobadilisha. Kama unasali injili inayobadilisha na hauna nguvu za roho, huna kinga ya kiroho, haina maana. Haina maana. Utakuwa ni mtu wa kuonewa. Utabebeshwa mizigo wewe. Utafanyishwa vitu vya ajabu wewe. Lakini una uwezo kabisa wa hiyo hali ikapotea kwenye maisha yako. Inapoteaje? Tumeona maandiko yanasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Maana yake kuna ambao wako pamoja na sisi. Jaribu kuwaza mtu mmoja, farasi wamemzunguka wa moto, tena sio wachache, wengi. Ni mtu mmoja tu anaitwa Elisha. Sio malaika mmoja, malaika wa kutosha. Kulingana nini? Kwa sababu alikuwa na vita na mfalme. Kwa nini ana vita na mfalme? Alikuwa anatoa siri za mfalme. Huyu mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na mfalme wa Israeli, na mfalme wa Israeli hajui mipango na mikakati anayoipanga mfalme wa Shamu. Ni kama ambavyo wewe umekaa hapa huwezi kujua, una ugomvi na mtu, inaonekana amesema yameisha, lakini yameisha kwa nje, ndani anasema sikubali, lazima nimkomeshe, lazima nimshikishe adabu. Mwambie utashika adabu wenyewe. Kama ulikuwa na ugomvi na mtu, nisikilize. Kama ulikuwa na ugomvi na mtu alafu hasemi chochote, haongei chochote, ujue anapanga mbinu, ana mikakati yake ya chini kwa chini. Sasa wewe logwa ujione kila kitu rafiki, hey. Alafu hujajipanga sawa sawa, hauko sawa sawa, watakunywa kama supu. Kuna watu kabisa ambao huwazani wala huwafikiri kabisa. Mbele za watu wanasmile, wanaonekana ni watu wema, wapenda watu, wasaidia jamii, wako kwa ajili ya jamii. Lakini kuna watu wao ambao wanapanga mitego na njama usiku na mchana. Yaani wewe ungejua kuna mtu, yaani kuna mtu hapate usingizi kwa ajili yako, usingelala. Mimi nakwambia msee, kuna mtu hapate usingizi kwa ajili yako. Mtu mwenyewe hujai kwenye mkono, yaani kwenye mkono haujai, ila unamsumbua mtu. Elimu ulionayo yenyewe ni ndogo tu, na huwa wanaweza kuicrash, lakini unamsumbua mtu. Kinachosumbua mtu sio elimu, kinachosumbua mtu sio umbo. Maana yake umewekwa kwenye vizingiti gani kwenye ulimwengu wa roho? Huyo anajua huyu mtu ni hatari. Maandiko yanasema Daudi alikuwa yuko chini au anafanya anapiga zeze kwa Sauli, lakini Sauli akagundua Daudi ni mfalme ajaye. Sauli hajatulia, anamchekea Daudi kwa nje. Daudi, lakini ndani yake ana jealous, anajisikia wivu, atamani amtafute Daudi kama Daudi asingelindwa na Bwana. Ndio maana maandiko yanasema, Daudi anasema mitego ya mauti iliponikabili. Yaani kuna mitego ya mauti ilikuwa inamkabili, lakini Bwana anamuokoa nayo. Kuna kamba za mauti zinarushwa, lakini Bwana anamuokoa nao, kwa sababu alikuwa na ulinzi wa Bwana. Bwana alikuwa anamlinda, Bwana alikuwa pamoja na yeye. Na maandiko yanasema Sauli akamuogopa Daudi kwa sababu alikuwa na Bwana. Nami nasema hivi, Sauli wako akuogope kwa jina la Yesu. Hakuogopi kwa sababu wewe unaenda kanisani. Kuna vitu kivifanya na alitegemea uanguke, hauanguki. Unateleza kwenye mikono yake na kupaka grisi, akikugusa unateleza. Nyota yako iteleze, akili yako iteleze. Nasema chochote ulicho nacho, naweka mafuta ya Roho Mtakatifu, yeyote mtu mbaya kushika uteleze kwa jina la Yesu. Kwa hiyo akawa anateleza kwa namna hii. Maandiko yanasema akajaribu mara mbili kumchoma mkuki, lakini ikashindikana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na Bwana. Maandiko yanasema akamwogopa Daudi. Maana yake Mungu alikuwa anamlinda. Mungu akulinde kwa jina la Yesu. Sasa hakulindi tu kwa sababu uko hivi. Tumemwona Ayubu alikuwa anamcha Mungu, anaepukana uovu, anafanya ibada, na ndio maana Mungu alikuwa amemzingira pande zote. Unapoacha kufanya ibada na Mungu wako, kumfanya kipaumbele, Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari ule wa 38, anasema yule anayependa kumheshimu atamheshimu, na yule mwenye kumdharau atamhesabia si kitu. Hebu mheshimu Mungu kwa muda wako, mheshimu Mungu kumpa ibada. Sikiliza nikwambie jambo moja, nikusaidie vitu kadha wa kadha. Unaona, kwa mfano, hii ni madhabahu ya Injili inayobadilisha. Na wewe au mimi ndani ya moyo wangu nimesema hivi, kuanzia leo nitakuwa ni mshiriki, nitakuwa nashiriki madhabahu hii, yani maanake nitakuwa sehemu ya hii madhabahu. Maana kama ni sehemu ya madhabahu, kuna vitu vya kuweza kuangalia ili kwamba kile Mungu, kwa sababu Mungu ili unapojiconnect na ile madhabahu, maana yake Mungu anaandaa mfumo wa wewe kugusa maisha yako, kusaidia. Ndio maana yake. Nikupe mfano. Kwa mfano, unapoajiriwa kwenye kampuni ya Tigo, unapewa mkataba wa kazi. Huku hatupewi mkataba, lakini kule unapewa mkataba wa kazi. Huu mkataba wa kazi kuna vidodoso vimeorodheshwa mle ndani. Kwanza utakuwa unalipiwa kodi ya nyumba, kuna matibabu, kuna vikorokoro vingi vinakuwa vimewekwa mle. Kwa hiyo unapo sign immediate, ofisi inaandaa vitu ambavyo kwa level yako, cheo chako, unapaswa upewe. Sasa ili uweze kufaidika, maana yake lazima uwajibike, lazima uwe unaonekana unaenda kazini, unasaini. Kuna mahala leo hii kuna teknolojia, unaingia mahala unaweka kidole, kanaandika taarifa zako kwamba ni muda gani umeingia, na hata ukitoka nao unaweka, unasoma umetoka muda gani. Sio ile ya kuandika kwa daftari, kwa sababu unaweza kuandikiwa na mtu. Nao wamechangamka siku hizi. Zamani ilikuwa unafanya kanjege yako hata hujaenda kazini, Una swahiba wako pale, anaenda anakuandikia jina na sahihi, kumbe hata hukuwepo. Ile tulikuwa tushafanya mahala fulani, tulikuwa tumewekewa kitabu tulikuwa tumewekewa kitabu cha kiofisi. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa hawaji, kwa hiyo wanaambiana, naomba nani niandikie hapo, nimeingia saa 2:30, lakini jamaa anaingia saa 8. Sasa mzee baba akija akiangalia na akiuliza kwenye nani zake, fulani fulani amefika saa ngapi? Akiangalia kwenye kitabu imeandikwa saa 2:30, lakini huku maneno naambiwa jamaa kaingia saa 8. Yaani mnaongozana. Mzee baba akaona hili jambo ile alifanya, akaamua kutoa kitabu. Sasa hivi kwenye maofisi mengi unaweka kidole, unaingia kanasoma, unatoka kanasoma. Maanake huwezi kuweka kidole cha mtu kwa sababu kila fingerprint inasoma mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapokuwa sasa wewe kwenye ile kampuni hauingii au hauatendi, maana yake kuna vitu unakosa. Haukosi kwa sababu havipo, ni wewe haupo. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Unapohudhuria kwenye madhabahu, Mungu anakuwa yuko tayari kukusaidia, kwa sababu ndio agano lako na wewe na yeye umeliweka hapo. Maana yake kama kuna ujumbe wa kupandisha ngazi kwenda mahala pengine utaupata hapo. Na alafu Mungu ni kama vile unavyoona mawimbi ya TV au mawimbi ya redio. Sasa hivi hapa pako kimya, lakini kama una redio hapa, tune nani mita bendi 998.1 utaipata Wapo Radio. Utashangaa tu Wapo Radio inaanza. Hiki ni kipindi si cha nini si na nini kinaanzia hapo. Maana yake mawimbi hapa yapo yanasoma, ila wewe tu ndio huna kifaa cha kuwasha ya kanani. Kwa hiyo maana yake kwenye madhabahu unapokuja, maana yake Mungu yuko tayari anazungumza na wewe, ni juu yako kutega kakichombo kako ili ujiconnect na yeye, ili uweze kupokea unachotakiwa upate. Kama ni taarifa habari, basi ujue inaongelea nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unapofanya hayo sasa, maana yake unaanza ulinzi wa Mungu unakuwa, kwa sababu unakuwa mtu muhimu, kwa sababu the way unapozidi kuharibu kazi za giza, ndivyo Mungu anaongeza ulinzi juu yako. Maana yake unaanza kulindwa sasa, na ulinzi wako unakuwa kile inapoitwa leo. Maana yake magonjwa ya kiroho hayawezi kushambulia wewe, kama ambavyo gonjwa la kutoka kwa mfalme aliyekuwa na vita, mfalme aliyekuwa na vita na mfalme wa Israeli ametuma jeshi, anakuta kuna ukingo umezunguka, kuna jeshi jingine limezunguka, kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Alafu maandiko yanasema hivi, Elisha baada ya pale akawapiga upofu, akawaambia acheni waongozi na wapeleke mahala ambapo alipo mtu mnayemtafuta. Wakasema sawa, wakakokotwa hao, wakaingizwa mpaka jeshini kwenye kambi ya mfalme wa Israeli. Alafu akaomba fungua macho, akafumbuliwa macho, wakajiona wamezungukwa. Alafu Elisha akamwambia mfalme, wape chakula usiwaue, wape chakula wanywe na wale, alafu waachie waondoke. Wale jamaa waliporudi wamesimulia, wakamwambia mfalme, hatuendi tena, achana vita na yule jamaa, jamaa yule ni hatari. Hivi unajua leo tulikuwa tumeshakufa sisi, lakini kuna kamwana kamoja hivi kametuambia, kamwambia jamaa atuache hai na ametupa na msosi kabisa, tukala na tukashinda. Maana yake nini? Kinga ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kujua vitu vinavyoweza kuongeza kinga yako ya roho. Fellowship na Mungu wako. Tengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu kwa kuomba, kwa kuhudhuria kanisani, kwa sababu ndiko agano. Ni agano tumefanya na Mungu kwenye madhabahu ya Injili inabadilisha. Maana yake ni agano. Maana yake kama kuna agano lipo litimize. Kama huna sababu yoyote ya kubaki nyumbani, ya kukaa nyumbani, hauna namna yoyote, basi njoo kanisani. Lakini ukuta mtu anaweza kuwa yuko nyumbani tu, ana yupo tu anaangalia tamthilia.
Alafu baadaye akibana mahali utamuona anaanza kulalamika kweli, jamani jamani, lakini wewe mwenyewe kwanza ndiye ambaye umetengeneza mazingira haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia haya, sikwambii kwa sababu uje kanisani. Unajua kuna mtu mwingine anasema hivi, mchungaji anaongea kwa sababu tuje kanisani. Kwa nini ukija kanisani wewe unanipa nini? Mungu anakusaidia wewe ili usiwe mzururaji, kwa sababu Momoni haupo. Kule kwingine haupo. Alafu na kule ambako unaenda huko ndio kwetu, nako pia unacheza. Sasa wewe yaani inakuwaje? Yaani unakuwaje? Lakini wenzako kule kwao wanaonekana wana ushirika usio wa kawaida, ila wewe leo uko hapa. Ndugu yangu, acha mambo ya kutalii. Tafuta mahali, kaa na uwe mwaminifu. Baraka zako lazima utaziona, kwa sababu Mungu ataiamuru baraka yako ije hapo. Lakini ukiwa leo uko hapa, kesho uko pale, kesho uko pale, kesho uko pale, unakuwa mtalii na unakuwa mzururaji. Kimsingi unakuwa ni mzururaji. Na zinapofika mahala upate baraka zako hupati, kwa sababu Mungu unamchanganya. Leo anahisi labda anatuma malaika leo. Jana Jumapili tumemwona na nini? Tumemwona pale na nini pale kibanda cha mkaa. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnaenda pale ili maana ameomba sana, ni mwaminifu huyu bwana. Wanaenda pale. Siku hiyo hauko kibanda cha mkaa, huko Tegeta. Malaika wanaenda pale wanasema hatujamkuta. Basi rudini. Tunamuona hapa kwenye dada yetu huko Tegeta, Tegeta, Tegeta. Basi wiki ijayo inabidi muende Tegeta. Wanaenda Tegeta. Yaani unawapa malaika yani kazi kweli kweli. Ndugu yangu, haya ni mambo kama ya kuchekesha, lakini ndivyo yalivyo. Mungu alikuwa na agano na Adamu na Eva kwenye bustani ya Eden. Alipotoka Adamu kwenye bustani ya Eden akaenda kwenye bustani nyingine, haitaji nyingine. Mungu hajawafuata kwenye bustani nyingine, aliwafuata bustani ya Eden. Sio kama unaelewa? Kwa nini ndipo mahala ambapo huwa anakutana napo? Wewe unataka Mungu akutane na wewe wapi? Kuwa wazi basi. Usiwaze eti wewe ukienda nje ya bustani ya Eden atakuwepo kule. Haji, kwa sababu siko mahala ambapo mmeweka agano na yeye. Na ndio maana ni vizuri kuheshimu maagano. Mungu ni Mungu mtunza maagano. Kwa hiyo unaweza ukasingizia wachawi, unajua mimi nalogwa, unajua jamani maisha yangu ni magumu. Ni wewe mwenyewe unayafanya kuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapotaka kusaidia hakuoni, haupatikani, hauko available. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Bwana atanilinda na mabaya yote. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Bwana atanilinda na mabaya yote. Sema kwa jina la Yesu. Hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu. Sema hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu. Sema walio upande wangu ni wengi kuliko walio kinyume nami. Kwa jina la Yesu. Sema kama Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana amenizunguka. Sema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Sema moyo wangu hautaogopa. Sema Bwana atanilinda niingiapo na nitokapo, mabaya hatanipata mimi. Hebu sema amen. Naomba mpigie Yesu makofi. Alafu usimame. Naomba kila mmoja asimame. Kunja Biblia yako na daftari lako sasa. Nataka tumuombe Mungu. Tazama, wewe ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote usiloliweza? Tazama, Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, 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 hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna usiloweza.
Naweka tumaini langu kwako.
Naweka tumaini langu kwako.
Umesema utanilinda na mabaya yote.
Sema utanilinda na mabaya yote.
Ninaomba Bwana unilinde
Naomba Bwana unilinde na mabaya yote, mabaya ya usiku, mabaya ya mchana,
na mabaya yote, mabaya ya usiku, mabaya ya mchana, mabaya ya asubuhi.
mabaya ya asubuhi.
Asubuhi yangu isipokelewe na mabaya, mchana yangu isikamilishwe na mabaya, jioni yangu isihitimishwe na mabaya, usiku wangu nisilale na mabaya.
Asubuhi yangu isipokelewe na mabaya, mchana yangu isikamilishwe na mabaya, jioni yangu isihitimishwe na mabaya, usiku wangu nisilale na mabaya.
Umesema utanilinda na mabaya yote, mwezi hautanipiga usiku, wala jua wakati wa mchana.
Umesema utanilinda mwezi hautanipiga usiku, wala jua wakati wa mchana.
Utanilinda nitokapo, utanilinda nitokapo.
Utanilinda nitokapo, utanilinda nitokapo.
Adui zangu walionijengea boma ili walile nyama yangu, watesi wangu walipoinuka wakajikwaa.
Adui zangu waliojengea boma ili walile nyama yangu, watesi
Kila silaha iliyoandaliwa kufanyika juu yangu haitafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa watoto wangu haitafanikiwa, kwa watu wa nyumbani mwangu haitafanikiwa, kwenye biashara zangu haitafanikiwa. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu katika jina la Yesu. Sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao wa dhuhuri. Malaika wa Bwana afanye matuo, anilinde na kuniokoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru leo walionizunguka kama nyuki, ninaamuru watawanyike. Mabaya yote waliopanga kwangu yarudi juu yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu wa nchi hawatanidhuru, watu wa nchi hawatanionea. Mitego iliyotegwa haitaninasa. Kwa damu ya Yesu nategua mitego, mitego iliyotegwa, mitego kwenye mavazi, mitego kwenye kuvaa viatu, mitego kwenye kula chakula, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, Bwana utaniokoa na mtego wa mwindaji. Niokoe Bwana, okoa biashara yangu, okoa watoto wangu, okoa biashara yangu, okoa wanangu, okoa huduma yangu, okoa ninachofanya kwa damu ya mwanakondoo. Erakapashandorobo. Hebu anza kuomba sasa, omba uongozi wa Bwana, omba wokovu wa Bwana kwenye maisha yako, kwa watoto wako, katika jina la Yesu. Kila uchawi hautafanikiwa juu yangu, kila uganga hautafanikiwa kwa watoto wangu, katika jina la Yesu. Walio upande wangu ni wengi nikilinganisha na wale walio upande wa adui. Sante Bwana, kwa kuwa kama vile Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana umewazunguka watu wako tangu sasa na Mlinde huyu baba, mlinde huyu dada, mlinde huyu kaka, walinde Bwana watumishi wako, walinde Bwana katika jina la Yesu, walinde Bwana wasidhurike kama vile wale wenye wana mafuta wenye mizeituni miwili kwenye enzi ya ushuhuda wao, kwenye kazi yao, wakati wa majukumu yao, hakuna mtu aliyewadhuru, maana walikuwa na amri ya kuyageuza maji kuwa damu katika jina la Yesu. Nami nachukua amri, ninageuza hali yoyote iliyonikabili kwa ubaya, hali ya magonjwa iliyonikabili, hali ya vita iliyonikabili, hali ya kuwindwa iliyonikabili, hali ya kutafutwa iliyokabili, maana imeandikwa, wameniwinda kama ndege, wamewinda roho yangu kama ndege, wamenitegea mitego kila pande, wamenizuia upenyo katika jina la Yesu. Okoa Bwana nafsi ya watumishi wako, okoa nafsi za watumishi wako, zisionje mauti, zisiingie kwenye uharibifu katika jina la Yesu. Okoa nafsi, okoa nafsi, okoa nafsi za watoto wetu, okoa nafsi za binti zetu, vijana wetu, wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu katika jina la Yesu. Tuongoze katika mema, tuongoze katika upendo, tuongoze Bwana katika ulinzi wako, mabaya yasitupate katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashandoroboshata eriamanderiamandoroboshata rekapashanderoboshata.